Black Stars. Nawaza hivi leo hii wachezaji ambao wanakaa benchi Singida Black Stars wanaenda kuanza kikosi cha Young Africans, hiki kikosi ambacho kipo kwenye CAF Champions League. Uchukue wachezaji ambao wanakaa benchi Singida Black Stars waje waanze kwenye kikosi chako, Yaani yule Mohamed Damaro ambayo amewekwa benchi na Khalid Aucho ndo anakuja kuziba pengo la Khalid Aucho Yanga.
Kwa hiyo kusaidia huku. Yeah.
Hiki ni kichekesho. Hata hivyo sajili za Maruf Tchakei pamoja na Mohamed Damaro. Maruf Tchakei amekuwa hapati nafasi, lakini pia pamoja na kupata nafasi kwenye mechi nyingi kwenye hii nusu msimu hajatoa impact yoyote kwenye timu ya Singida Black Stars. Pengine ndo maana hata Singida Black Stars imekuwa rahisi kwao kumwachia. Kwa Mohamed Damaro amekuwa naye akipata nafasi kwa kubipu kwenye kikosi cha Singida.
Bwana Like Media, tuzungumze mapinduzi bwana Godfrey.
Yes.
Simba na Yanga tayari tumeweza kuona Yanga leo ameingia dhidi ya KVZ. Mpira ulikuwa mara kwanza, kipindi cha kwanza ulikuwa tight sana, ni kama vile KVZ walipania hivi kwa Yanga, kwa sababu Yanga. Tuzungumzie kwa ujumla, tuzungumzie sajili ambazo Yanga wamesajili. Upande wako, maoni yako ni nini?
Kwanza tuanze kwenye usajili. Nimeona kitu alafu kuna kitu na kitazama kwamba ni Yanga ambayo imerudi kwenye usajili wa mafungu, usajili wa bei rahisi, usajili ambao binafsi kwa Yanga hii ambayo inaongozwa na mwenyekiti wa AKA
Afrika.
Afrika. Binafsi sikutegemea usajili wa namna hiyo. Oh, ukiangalia kwenda Singida Black Stars kumchukua Maruf Tchakei, kumchukua Mohamed Damaro. Yes, unaweza ukaona Mohamed Damaro namna ambavyo ameingia ni mchezaji mzuri, lakini ni mchezaji tunazungumzia wa bei rahisi ambaye anapatikana katika mazingira ya urahisi. Kwa hiyo usajili ambao wamefanya Young Africans ni ule wa tunaita unatoka nje unaangalia mwembe wako wa uwani una nini ambacho unaweza ukakusaidia. Unatazama, unachuma embe, unarudi ndani, unalimenya, unakula.
Unaondoka. Unamaanisha nini unaposema hivyo wa uwani?
Maanake Singida Black Stars wamefanya kama shamba la bibi Yanga, wachezaji wengi sana wa Singida Black Stars.
Yanga.
Ukiangalia kwanza, hata hivyo sajili za Maruf Tchakei pamoja na Mohamed Damaro. Maruf Tchakei amekuwa hapati nafasi, lakini pia pamoja na kupata nafasi kwenye mechi nyingi kwenye hii nusu msimu hajatoa impact yoyote kwenye timu ya Singida Black Stars. Pengine ndo maana hata Singida Black Stars imekuwa rahisi kwao kumwachia. Twende kwa Mohamed Damaro, amekuwa naye akipata nafasi kwa kubipu kwenye kikosi cha Singida Black Stars. Nawaza hivi leo hii wachezaji ambao wanakaa benchi Singida Black Stars wanaenda kuanza kikosi cha Young Africans, hiki kikosi ambacho kipo kwenye CAF Champions League. Uchukue wachezaji ambao wanakaa benchi Singida Black Stars waje waanze kwenye kikosi chako, Yaani yule Mohamed Damaro ambayo amewekwa benchi na Khalid Aucho ndo anakuja kuziba pengo la Khalid Aucho Yanga.
Kwa hiyo kusaidia huku. Yeah.
Hiki ni kichekesho, si ndio? Eh?
Eh.
Huyu Maruf Tchakei ambaye hapati nafasi, hana namba nzuri Singida Black Stars, ndo anakuja kuziba nafasi ya Stephane Aziz Ki kwenye namba 10 kwa sababu mpaka nusu msimu umeisha, mimi sijaona namba 10 ambaye ana tukamtaja Beni.
Dumbi.
Hebu acha kuchekesha umma Beni. Hakuna namba 10 ambaye amejitanabaisha pale kwenye kikosi cha Young Africans na kuweza kuisaidia Yanga. Kwa hiyo hizi ni sajili za bei rahisi, kwa lugha rahisi unaweza ukasema hivyo, ni sajili za mafungu. Unaenda Singida Black Stars Unawachota unaowataka, unaleta kwenye timu yako. Msimu jana wamefanikiwa, yes, wamechukua Duke Abuya na Frank Assinki, ni wachezaji ambao wameleta impact, lakini ndo tena uende pale pale, manake una beti hapo, si ndio? Kwa hiyo usajili wa mafungu alafu ni wa kubeti, si unanielewa eh? Kwa hiyo hicho ndo cha kwanza, lakini cha pili nimekitazama kikosi cha Pedro Gonçalves kwenye mechi hii, lakini hata kwenye mechi tatu kabla ya nasema break fupi ya mashindano ya AFCON, unaona kabisa ile intensity ya Young Africans imeanza kushuka, confidence ya baadhi ya wachezaji naona kabisa kuna kitu ambacho kinakosekana. Naanza kuona pengine ni mbinu za mwalimu ndizo ambazo zinapelekea hii performance ya Young Africans ndio ionekane hivi, kwa sababu hata ukiangalia kwenye mechi ya leo ni KVZ wenyewe ndo wamejifunga magoli mawili. Goli moja tu ndo unaweza tukahesabu la Pacome Zouzoua ambalo ndo Pacome assist ya Maxi Mpia Nzengeli, lakini overall performance sio Young Africans hii ambayo mimi naifahamu ya kucheza na KVZ ya kugongana gongana alafu ushinde magoli matatu alafu magoli mawili ya kujifunga, si ndio? Binafsi ninaanza ku question uwezo wa kiufundi wa kocha Pedro Gonçalves.
Labda kutokana na wachezaji wengi kwa timu ya taifa.
Pacome kwani yuko timu ya taifa? Maxi Mpia Nzengeli yuko timu ya taifa? Wachezaji gani ambao unaweza ukanitajia ukiacha na Dickson Job na Na Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein.
Sasa Mohamed Hussein tunazungumzia backline. Twende mbele huku. Sio wachezaji wote ambao wako Taifa Stars. Frank Assinki amezima kwenye mechi kadhaa hata za kimataifa amezima, ameleta impact, si ndio? Duke Abuya, Pacome Zouzoua, unamzungumzia Maxi Mpia Nzengeli, si ndo hao wamecheza? Ni Yanga ipi tena unataka icheze?
Boka.
Chadrack Boka, yes, kacheza. Si yuko first 11, regular start. Namba 2 Israel Mwenda hachezi, hazimi.
Hazima.
80% tuzungumze kwamba ni Young Africans ambayo tumeiona muda wote, lakini nini ambacho wametuonyesha? Kocha manake alishakuwa na muda sasa, nini ambacho anatoa dira mbele? Manake kuna namna ambavyo unaanza ku question uwezo wa mbinu za kocha Pedro Gonçalves. Performance wise ina drop siku baada ya siku. Kuna siku watamkalia kooni. Kuna mechi ile ambayo wameshinda 1-0 ya ligi kuu, si ndio? Kuna mechi pia walishinda lakini performance yake haijawa vizuri. Unaanza kuona kwamba pengine kuna mazingira ya kocha.
Lakini bado anaisoma timu.
Utasoma timu miezi mingapi? Si ndio? Bado mimi ana mechi nyingi sana ambazo amecheza, lakini tunachozungumzia ile organization ya timu kwa pamoja. Unity, unaangalia unity ya midfield inachezaje, unity ya ushambuliaji inachezaje, unity ya backline inachezaje, shape ya timu wakati timu ina mpira na wakati timu haina mpira. Nilikuwa najaribu kuangalia, sioni shape yake timu wakati haina mpira inachezaje, timu wakati ina mpira ina shape yake inakuwaje. Binafsi naanza kupata mashaka na performance wise ya Young Africans, na pengine hii inaanza kutoa dira kama wamesajili wachezaji wa bei rahisi, kama kiwango cha timu kinaanza kushuka kadri ya siku zinavyozidi kwenda, manake Simba wenyewe wajikanyage wenyewe ama wajikwatue wenyewe kutoa ubingwa.
Hapo.